Shafiq, kwa hizi mechi alizocheza Matola mbili anathibitisha kwamba anastahili kuwa kocha msaidizi katika benchi la Simba.
Sio kuwa kocha msaidizi, anathibitisha kwamba anaweza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Na mimi naamini hivyo kwamba ana deserve more. Yaani muda wa kuendelea kuwa kocha msaidizi umeshapitwa na wakati. Kama kigezo ni vyeti kama alivyosema Mlikienda, apambane apate hizo qualifications, lakini mimi I always believe in competence.
Kwa hiyo apambane tu kutafuta hizo qualification.
Mimi ni mtu ambaye I don't believe in qualifications kwa sana. Yani when ukichukua qualifications vis-a-vis competence, mimi naenda upande wa competence. Kwa Matola is yuko competent enough, ana uwezo.
Yeah.
Yani mtu mwenye uwezo na mtu mwenye, unajua kuna mtu mwenye uwezo na kuna mtu mwenye vyeti.
Na mwenye vyeti.
Kuna watu wana vyeti vikubwa bana.
Kuna watu wana vyeti vikubwa lakini uwezo
Vinatisha ukiona CV.
Lakini
hakuna.
Kimpa timu.
ukienda kiwanjani kama ulimwachia program ndio hiyo
Umeelewa?
Kienda tutafinya kama
hiyo utaikuta.
Umeelewa?
Tukiwa na mpira tutatanua uwanja, hatuna tutafinya. Amemaliza.
ukisoma CV anatisha.
Umeelewa? Kwa hiyo Bwana Rwambano sio anathibitisha kwenda kuwa kocha msaidizi.
Kwa sababu kuna nyakati watu walikuwa wanahoji zile, mbona wanatimuliwa tu makocha wakuu, yeye anaendelea kubaki kama kutimua watu, sasa watimue benchi zima.
Sasa unajua ile inakuwa ni ngumu kwake yeye kwa sababu yeye sio sehemu ya hitaji la lile benchi. Kwa mfano anavyotafutwa kocha mpya, wanatafuta kocha mzungu mwingine. Yule mzungu akija ana recommend labda assistant wake mwingine ambaye anamtaka yeye, atamrecommend physical trainer, labda anaweza kumrecommend goalkeeping coach.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ile backroom staff yake ikawa na watu ambao yeye amewarecommend.
Yeah.
Lakini akija anakutana na mtu ambaye ni local coach ambaye anajua culture na ambaye pia anakuwa ni rahisi kumwelesha na yeye pia mgeni kuweza kuifahamu timu, kufahamu utamaduni za wachezaji.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo anavifanya. Kwa hiyo ndo maana anaijua.
Lakini pia na project ya club, inawezekana club imewekeza kwa Matola.
Yeah.
Haiwezi kuharibu tu plani kwa sababu kocha kaondoka.
Kwa hiyo lazima ifike muda Rwambano ili kutengeneza mazingira ya na mimi niliona juzi ilikuwa kama kampeni hivi eti kwa nini Matola abaki, kila mtu anakuja anaondoka. Mimi nafikiri ili kufanikisha hilo apewe timu, alafu yeye Matola amtafute mtu wa kufanya naye kazi ambaye atakuwa na vyeti ili aje amcompliment, acomply.
Wa kufanya naye kazi kama head coach. Sasa aletwe kama alivyokuwa na wakati ule wanapofanyaga timu za ligi kuu.
Umeelewa?
Sasa ishai kuishi pale Lipuli, akamtafuta mwenye vyeti akawa yuko chini, lakini timu ikawa na nani yeye.
Anaweza kumtafuta anaweza kumtafuta kama issue ni mzungu, wapo wazungu kibao na mavyeti wengi.
Sio kila mzungu bwana, shasema juzi.
Kweli? Kwa ajili ya kukaa nyuma ya Matola wapo wengi.
Sisi kasumba yetu tutaka wazungu.
Kwa sababu hata hapa ambao wanakujaga na hivyo vyeti. Ukiangalia ukihudhuria kwenye program zao, sasa nishafundishwa na hao wazungu wanaokuja. Yaani anakuja tu ni mzungu tu, lakini pale ndani ya kiwanja pale, ana kelele nyingi, anafoka tu mkali.
Ndio.
Yaani mwanangu nini unasikia?
Ili muone bonge la kocha. Koni nyingi hizi.
Mkali tu, hizo koni zenyewe hapangi hizo.
Unasikia Lomano? Yaani mimi mwanangu ni kwa nini? Ukimpa yeye choice, I mean chance ya yeye kuchagua mzungu, ina maana yeye atakuwa na power.
Afu ana bwana, mimi nakuleta hapa. Wewe una qualification, njoo hapa tu.
Njoo hapa, afu ndo atampangia majukumu. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa na power, lakini
Lakini wewe kwenye utendaji ni vice versa hapa. Ila kiutaratibu wewe unaonekana head coach.
Lakini wakienda kumletea yule mzungu, obviously yeye ndio anakuja yeye kama ndo main man.
Na ana plani zake kila kitu.
Kwa akija na plan zake, kwa atamkuta Matola, afu yeye Matola atabidi yeye ageuke kuwa msaidizi wake, yule anamuelekeza cha kufanya.
Msaidizi.
Kwa hiyo bado asipata ubora wake.
Kwa ili Matola awe head coach, kwa ili Matola awe head coach, yeye aruhusiwe atafute mzungu.
Amtafute mzungu ambaye yeye mzungu atakuwa chini yake yeye.
Mimi nadhani bado Matola muda anao, cha kufanya tu afikie hizo level ambazo kama Simba wanazihitaji au kama michuano
Inahitaji.
Inavyoitaka.
inahitaji. Kwa hiyo mimi nadhani inawezekana baada ya mwaka huu, mwakani akawa ameshafika vigezo hivyo, kwa sababu hayuko mbali sana na hao ambao wanakuja kwa level ya vyeti. Kwa kiwanjani tayari hakuna kitu ameshaonesha. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna haja ya kulazimisha aletewe nani, acha tu afikie vile vyeti, kwa sababu pia atakuwa ameongeza kitu kingine.
Ya kurash.
Yaani mbali na yeye kuwa na hiyo talanta ya kufundisha, lakini pia akipata hizo qualification na ile talanta yake akichanganya, atakuwa amefika mbali na anawezekana akaleta faida sana kwa nchi.
Atakuwa ameongeza knowledge.
Okay, hii ilikuwa ni kauli yake baada ya dakika 90 jana kumalizika dhidi ya KMC na timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1.
Timu kama KMC ni timu ambayo ukiangalia ni naweza kusema ni moja ya timu nzuri katika ligi, ina wachezaji wenye vipaji katikati. Kwa hiyo unapocheza na KMC kwanza lazima uweze kumiliki midfield kwa sababu wana wachezaji wengi sana midfield. Kwa hiyo sisi tulikwenda kwanza tuweze kuwa na watu wakabaji katikati lakini wenye uwezo wa kucheza. Lakini baada ya kuwa tumeshapoteza goli moja, tulikuwa na sasa bora tuongeze mtu wa ataki zaidi na tuweze kutoa midfield moja, kitu ambacho tuliweza kufanikiwa kipindi cha pili. Hafu ya kwanza ukiangalia unaona kama KMC walirudi nyuma kama kudefense kwa kuvizia counter attack, kitu ambacho walifanikiwa. Tuliweza kucheza sana, kutengeneza nafasi, lakini hatukuweza kupata nafasi zote, tukafanya makosa.
Unajua inawezekana watu kweli wakajaji kwamba mechi hazina pressure, lakini ni namna pia mwalimu anavyoandaa timu na mpango wa timu na kuchagua wachezaji pia. Kwa hiyo ni hii inatokea kwenye uwanja wa mazoezi. Huwezi Alex ukaja tu kwa sababu mechi hazina pressure, jamani tukutane kwenye mchezo halafu kitokee kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo unaona kuna kitu mwalimu anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi na watu wanakuja wanacheza wamerelax, lakini pia watu wako mobile sana kwa sasa hivi. Ukiangalia Simba wanavyocheza, yani ile movement za mtu, hakuna mtu ambaye anapasia na kukaa sehemu moja. Hii haiji, inatokea kwenye mazoezi. Ni aina ya mazoezi ambayo wanafanya ndio ambayo ina reflect hichi ambacho tunakiona. Kwa hiyo kwa Matola, na hii sio kitu chake kipya. Kila timu ambayo amekuwa akiwa nayo, hii ni aina ya uchezaji ambao yeye anaamini, kwa sababu kwenye coaching kila mwalimu anaamini namna yake ya kupata matokeo. Matola anaamini kwenye pasi fupi fupi na movement ambazo zinaweza kuipatia timu matokeo, lakini pia silaha ambayo ni mpira, basi tunakuwa nao muda mrefu, tunakuwa sehemu salama. Kwa hiyo inawezekana watu wakajaji hakuna pressure, lakini mimi nadhani kuwa Simba au Yanga hakuna mechi ambayo hakuna pressure. Yaani huwezi kuniambia Yanga Simba leo ikipoteza watu wataona hatugombani chochote, haiwezekani, kwa sababu pia wale wachezaji kuna kitu wanataka kuprove kwamba sisi tunastahili kuwa Simba, na ukiangalia wengine ndo wanapata nafasi sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani Matola ni kocha mzuri, lakini kinachowezekana bado zile qualification za nini za kwenye makaratasi. Kwa ndani ya kiwanja Matola amesha prove sana, sio leo. Ameshakuwa na Lipuli, ameshakuwa na Polisi, alishakuwa na timu ya vijana ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye uwanja tayari Matola hakuna mtu ana doubt. Huku kwenye vyeti ndio inawezekana wakawa bado wana vikwazo na
Okay.